Warahmatullahi wabarakatuh. Ada yetu ni kuendelea kila wiki kwa upande wangu kusoma fasli inayofuatia baada ya ile ya wiki iliyopita, lakini leo kutokana na dharura kidogo ambayo hata shekhe alishuhudia wakati tunatoka msikitini pale, imenivuruga kidogo. Kwa hivyo nitafanya kitu cha mbadala mradi kwamba tu siku yetu inshallah tuitie katika ratiba zake
inshallah, inshallah.
Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake, sifa zake, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, kazawa Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia. Lilotimia. Nzuri yake harufu imeenea dunia, imeenea dunia, imeenea dunia, dunia. Dunia. Tumsifuni nabia Kazawa bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, timia, timia. Kazawa bwana nadhifu, kazawa bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, kwa umbo lilotimia, kwa umbo lilo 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 lilotimia. Nzuri yake harufu imeenea dunia, nzuri yake harufu imeenea dunia. Tumsifuni nabia. Aliyezawa makia, aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata hujapata kusikia,
Sallu ala Muhammad.
Hujapata kusikia, hujapata, hujapata, hujapata kusikia. Kazawa bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, lilotimia. Kazawa bwana nadhifu kwa umbo, kwa umbo lilo timia lilo timia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amesema Sheikh Bakari ya kweli.
Eh?
Kumbe Sema ya kweli.
Leo kaongeza vitu, simuona.
Wallahi. Sasa wewe sharifu kweli. Sasa wewe sharifu kweli.
Tusimame Tusimame kiamu shekhe kidogo tumsalie.
Njoo mwamba ufanye mambo.
Asiyatu wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudusiyya wa akhadhaha almakhadhu
Sallallahu ولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلى الله على محمد
مرحبا،
صلوات الله عليه وسلم. مرحبا مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا،
صلوات الله
عليه وسلم.
Marhaba ya Rabbi, tupe baraka,
مرحبا
utuondole mashaka.
مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم. مرحبا
Tupe pesa twende Maka,
مرحبا
na Madina kwa Mtume.
مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم. مرحبا
Mahaba yake Nabii,
يا مرحبا
moyoni yameniingia.
يا مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم. مرحبا
Siwezi kuvumilia,
يا مرحبا
wacha kunishambulia.
مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم. مرحبا
Kula ajaye
na shari marhaba, waijua yake siri marhaba, sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wasallim marhaba, nje yake dhamiri marhaba, asiweze kusimama marhaba, sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wasallim marhaba,
Ivunje Tabibu
wa moyo wangu marhaba, pozo la maradhi yangu marhaba, sallallahu ala Muhammad marhaba, salawatullahi alayhi wasallim. Marhaba. Hasan.
يلا يلا يلا.
هذا
ذو رواية وروية. فطوبى فطوبى ثم طوبى ثم طوبى فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم. فطوبى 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 لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم.
يلا يلا.
غاية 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 مرامه ومرماه. عطر اللهم
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك
عليه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ama leo nataka kutoa darsa ushauri, lakini unwani yake inasema chanzo cha chuki ndani ya ndoa ya uke wenza. Sisi ni washauri wa jamii, na hii yote ni dini, ad-dinu nasiha. Mtume anasema dini ni kupeana nasaha, ni kunasihiana. Liman, kwa nani ya Rasulullah? Asema lillahi, kuanzia kwake Allah, wali rasulihi walilmuminina wa ammatihim, kwa mtume, waumini na kuendelea, na kwa watu wa kawaida, amatu nas. Lazima watu wapeane nasaha na lazima watu wapeane ushauri, na watu watambue ushauri ni amana. Chanzo cha chuki ndani ya ndoa ya uke wenza. Ili jambo la uke wenza ni jambo ambalo dunia nzima, dini moja ya kweli, dini ya Kiislamu, ndo imelihalalisha na kuliamrisha. Wala jambo la ukewenza si jambo la falme fulani au la serikali fulani. Hili ni jambo la kiimani, linawahusu watu wa imani, na wale watu ambao si waumini wasituvurugie, watuachie. Na watu hawafai kuliendea jambo hili kama hawana imani za kutosha. Hunaka fi samaa, duniani huko mbinguni, ma fihi addiyanu mutaaddida, hakuna dini nyingi huko. Innama hunaka sharai'an mutaaddida, ila huko kuna sheria nyingi, lakini dini ni moja na Allah ni mmoja. Haiwezekani Allah awe mmoja afuziwe dini nyingi, ili iweje? Mola wetu ni mmoja na dini ni moja na ni dini ya Kiislamu, isipokuwa sheria ni nyingi na kila nabii ana sheria yake, lakini sera yao yote ilikuwa ni moja na sera yao ilikuwa ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukewenza haujaanzia hapa, umeanzia kwa Nabii Allahi Daud. Kana lahu 99 mraa, alikuwa na wakeze 99. Huyo baba mtu. Mtoto wake kana lahu 1000 mraa. Nabii Allahi Suleimani alikuwa na ndoa ya wanawake 1000. Ama Mtume Muhammad yeye alikuwa na ihda mraa, alikuwa na wanawake ihda ashara mraa, wanawake 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sittu min Quraishin, wanawake sita ni Makuraishi. Na nikisema hao usihesabu wale suhuria wake, wale suhuria mbali. Tukienda na zile milkul yamini yake itaweza kufika mpaka 13. Sita Quraish, wa arba'u arabiyat, wanne wa Arabu, wa wahidatun min bani Israil, Sibti Harun, Safiya binti Huyay radhiyallahu ta'ala anha. Wanne wa Arabu, mmoja mjukuu wa Nabii Allahi Haruna Aqbati Masri. Walikufa wake wawili kabla yake, wabaki ya tasia, na wake tisa aliwaacha yeye. Kwa hiyo Mtume matala yake au kewenza wake ilikuwa ni wake tisa. Ama mimi na wewe tumepewa. Allah sema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Mathna, gia inaanzia wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Fa in khiftum alla taadilu, tutakapoogopea kuwa na uadilifu, fawahida, basi hapo ndo ikaja ruhusa ya mmoja. Ina maana kilichokuwa bora ni wawili, hii ndo bora zaidi. Bora ya tatu ni watatu, bora ya nne ni wanne, bora kidogo imewekwa mwisho ni mmoja. Kwa hiyo kuishi na mke mmoja kwa mdomo mpana si bora. Na yale maneno ya kuingizia ingizia kwamba mimi mke wangu mmoja ni sawa na wanne, si kweli, si kweli, we dhaifu. Lakini bora wake wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo jambo hili la kuoa ni jambo la halali, ni jambo zuri. Lakini kuna mambo mimi nawahusia wanaume wenzangu wajitahidi kukamilisha ndoa ya wake wengi. Natoa nasaha hii, haki siku zote, qulil haqqa wa in kana murra, isemwe kweli hata kama mara nyingine inaumiza. Natoa nasaha watu wajitahidi waongeze wanawake, hata kama anaishi vizuri na mke wake.
Narudia tena haya maneno, tutakuja kufa tuambiwe sisi ni madhalimu, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Hii research ya kidini mpaka ya kidunia, kimataifa. Na kama utaishia na mke mmoja kwa sababu ya hali unayoiona, basi tambua kuna baadhi ya wadada wengi wallahi watakufa bila ya ndoa. Ili waishe, basi kila mwanaume aamke na wanawake wanne, ndo wanawake wataolewa. Na kuoa ni jambo la dini, ni jambo zuri. Naongeza, hakuna jambo linalokaribisha maisha ya utajiri, hakuna jambo linalosababisha wale wanaume waliofungwa mikono Sheikh Omar wakafunguliwa kama tendo la zawaji. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Angalia kipande cha mbele, litaskunu ilaiha, litaskunu sakan, ili wapate kupata utulivu, utulivu wa kipato, utulivu wa kimwili, utulivu wa kimaarifa, utulivu wa kila jambo. Mwanamume yeyote ambaye hajaoa hana utulivu, hajavaa, hana baraka, hana chumo. Na watu wengi waliofanikiwa ni baada ya tendo la zawaji. Ukimuoa mke mmoja tu, niache kupoteza maneno, mimi nilikuwa nafanya kazi ya garage. Kila siku ya Mungu napata 5,000, haizidi wala haipungui. Ikiwa kumetokea mabadiliko basi inapungua ile kazi, sijui ilikuwa 5,000 au 1,000. Ndani ya ile ile kazi nikaoa. Baada ya kuoa haikupita mwezi nikajikuta na miliki na mimi kipikipiki, kazi ile ile tu. Na watu wengi ukiwatizama mfano wao, hata mimi, unakuta watu, mtu ana gari, mtu ana nyumba, lakini havijaja kabla ya kuoa, baada. Kwa hiyo tendo la kuoa ni tendo lina baraka. Sasa mke mmoja ukimuoa mwanamke lazima ale Allah kamwandikia riziki. Sasa ile riziki yake Allah ataipitisha kwako, haba na haba hujaza kibaba. Kama wewe ulikuwa unapata shilingi 5,000 na mke wako Allah kamwandikia shilingi 5,000, mkijumlisha ni ngapi? Ni 10,000. Mzigo unakuwa mkubwa. Ukiongeza mke wa pili, kisha yule mke wa pili naye akiwa na riziki yake, kama naye ameandikiwa 5,000, mnakuwa na 15. Kila mtu aandikiwe tu 5,000 5. Sasa una wake wanne wakiandikiwa 20,000 jumla, na wewe ya kwako 25. Hiyo pesa si ya kawaida, ni nyingi ishakuwa. Sasa jalia kila mke awe na watoto 10. Kila mtoto anakuja na riziki yake, hasa akianza mtoto wa kike ana baraka nyingi ndani yake. Yaani itokee tu, lakini ni ngumu sana. Eti familia ya watoto 20 walale njaa, hakuna cha kukila, hiyo habari hakuna. Yatakosekana mambo yote, lakini kule kula kutakuwepo. Sasa ile riziki ya wote wale Allah anaikusanya mikononi mwako. Hata mimi nikachunguza Sheikh, kipindi nilikuwa niko na mke wangu mmoja, basi yule mke nikikaa naye kipindi kile naona mambo ni sahali, nikimsafirisha tu akienda kwao naona namwambia hebu nenda, alafu nitafanya baadhi ya mambo. Akiondoka sifanyi mpaka anarudi. Ile baraka inapungua kidogo, ile ina nyuti kidogo ile riziki. Kwa hiyo jambo katika gunduzi na tafiti za kitaalamu zinasema hakuna jambo linalofungua mikono ya riziki kama jambo la ukewenza, isipokuwa lilivyo. Watu wengi hawaingii kwa sababu ya uoga wa hali, lakini tabia na taratibu za Mungu hakufungulii mlango mpya wa kheri mpaka wewe mwenyewe ufunge mlango wa zamani. Yaani Allah ataka mara nyingine umdhanie vyema, alafu ujipe majukumu mwachie yeye. Nije kwenye mada yangu.
Kwa wale ambao wameingia ndani ya uke wenza, wale watu ambao wameingia ndani ya uke wenza, nataka niwashauri madadas waloolewa. Leo sipo kupromo jinsi ya kuoa, lakini nataka kusema jambo la kuoa, ndoa ya wake wengi litabakia vile vile, na ni jambo la kheri na watu wasiliogope. Na miongoni mwa njia nzuri za kupanga uzazi wa mpango, basi njia kuoa mke zaidi ya mmoja ni njia nzuri ya kupanga uzazi na kuwapa distance watoto wakanyonya, kwa sababu na mke zaidi ya mmoja. Sasa chuki inapoanzia ndani ya uke wenza, mloolewa, nisikilizeni mujue daraja zenu. Shida ya yote hii ni mtu kujua pa kusimama kwake. Rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye arafa makanihi au haddihi wa waqafa inda haddihi, atakayejua sehemu yake na akasimama bila hata ya kuhimizwa. Wanawake wengi wamekuwa tatizo na wamekuwa wanachangia huu ukewenza wanaume kushindwa kwa vitimbi vyao. Kichwa kisipokuwa mashine cha mwanaume, mwanaume anaelemewa na jambo la ukewenza linaanza kuvuruga. Wako wake waliotangulia kuolewa, jazba na vurugu zao kubwa, kwamba aloingia hapa na hapa hakai, ataondoka, ataondoka. Na kweli atafanya figisu, mwenzie ataachwa na kitoto kichanga, na yeye mwenyewe pengine ni mdogo, ataenda kupata tabu. Lakini bibi mkubwa kila wakiingia wanawake anawatoa, anabakia, anajua huyu mwanaume ni wake wa kufa na kuzikana peke yake. Hilo la kwanza. Lakini pia upande wa pili wako chipukizi wanaoolewa, anakuja na makucha yote, makucha yote, lengo lake ni kumpiga vita yule mke aliyokuwepo mpaka aondoke. Yaani hisia yake anajua ameolewa yeye kwa sababu huyu mume kamchoka mkewe, sasa ataka mke mpya. Anakuja na dhana hiyo, na wakati sivyo. Na hapa ndo nataka nirekebishe hapa. Tena unamkuta bibi mdogo anasema, umenioa nini? Mtu hajamaliza mapenzi na mkewe afu anakuja kuoa watoto wa watu wengine. Kwani ufikiri mapenzi yalimalizika ndo maana ukaolewa? Hizi suu tafahumi leo nataka niziweke wazi kuhusiana na ndoa ya uke wenza. Siku zote watu wote wanaoana ambao ndoa yao itadumu, ukiona watu wameoana kuanzia usiku wa kwanza ni harusi. Nisikilize kwa umakini. Watu wamechumbiana bila ya tabu, wakaingia ndani ya ndoa. Hata yule bibi harusi ule usichana wake umeondoka bila mbiringe, bila vurugu, yani amani. Siku ya kwanza raha, siku ya pili raha. Huyu bwana kaoa, ana kazi yake, mambo yameenda uzuri. Basi hii ndoa iloanzia kwa furaha na amani, na hata ndoa yenyewe ilikuwa gharama kubwa, shamla shamla, imejulikana fulani kaolewa, katoa nuksi, katoa gundu nyumbani. Mara nyingi ndoa hizi hazidumu. No seat without seat. Hakuna raha isiyokuwa na shida. Ukiona raha kwa raha, hizi ndoa hazidumu. Fanya research, ndoa zilizofanyika kwa starehe kubwa, yani zimekaa ni mwaka. Lakini ile ndoa ambayo inaanza kwa changamoto ndani ya mwaka mzima, wa usiku wenyewe bibi harusi bwana harusi mwanze kutiana meno kwanza, vurugu, hamuelewani, magombano kidogo, mara mmeingia ndani ya ndoa, bibi harusi kaingia na kuumwa au huyo mume ndo. Maanake kuna watu anaingia ndani ya ndoa anaingilia maradhi, anaumwa mpaka amesema au kaolewa na sehemu yenye balaa. Yuko mtu mmoja zamani aliolewa mwanamke, baada ya kuolewa kaolewa na mumewe, wakaishi, mumewe akapata maradhi akafariki, akakaa eda.
Ilivyokwisha eda miezi 4 na siku 10, akaja mtu mwingine kuposa. Watu wa Pemba wasema kuposha. Alivyokuja kuposha, Shemakiri Mpemba huyo kacheka kama nini, lakini nusu Mpemba nusu Msambaa, unafanya mchezo nini? Alivyokuja kuposa siku ya harusi, binti anamwambia babake, baba, mwambie huyo mume wangu mtarajiwa, mimi ni chuo chake cha mwanzo leo. Baba akamwambia, ah, wewe utakuwaje chuo cha mwanzo? Wewe si uliolewa mumeo kafariki? Ambia wewe mwambie tu hivi. Yule bwana harusi akamwambia, bwana, unaoa mwali, lilimshughulisha jambo hili. Mimi najua nakuja kuoa mjane. Sasa iweje huyu kafiliwa na mumeo ameishi miaka tele tena mwari? Na lazima likushughulishe. Kuna ingilika, maana kuna watu hawana afya za kuingiliwa. Katika process za uchumba watu ili waliulize kisa cha kweli, yuko binti aliolewa na mumewe. Ndio maana nasema uchumba uwe na distance. Alivyoolewa na mumewe, kufika yule mumewe akamwingilia mke wake, akafariki yule mwanamke. Alikuwa hana afya ya kuingiliwa kufanya tendo la ndoa. Lazima mambo yaweke wazi. Sasa anaweza kuingiliwa huyu bwana? Kufika usiku kamkuta mke wake ni bikra. Akasema, hebu nieleze ilikuwaje? Ambia naam, ile siku ya kwanza naolewa na marehemu mme wangu alidondokea maradhi tu, yale mambo hayakufanyika tena mpaka Mungu kachukua kiumbe chake ukaja kunioa mimi. Huyu alikuwa mwanamke mwema, sio shaddaq. Angekuwa ni shaddaq mtaa mzima. Mimi sijawahi kuonja hayo mambo hayo. Na hata mimi zamani niliachaga bahati. Anasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Siku miongoni mwa siku yuko binti mmoja ya Kizanzibari, binti mweupe mzuri, mashallah mashallah mashallah, Baidha tasurru nadhirin.
Mm.
Lazima umalizie tasurru nadhirin.
Mhm.
Ukiangalia unaelewa. Sasa nikamwambia shekhe, mimi nataka binti mwari. Akanambia shekhe, ni rafiki yangu, muoe huyu, muoe huyu mpwa wangu. Tumemuozesha ndugu, hawajawa na maelewano, wagombana kila leo. Basi binti sijui kafanywa nini bwana, akadai talaka, tukamnasimi nataka kuachwa. Basi akamwambia basi kwa sababu ni ndugu yako, binamu yako, mwachie talaka. Akamwacha. Akanambia shekhe, toto zuri hili, toto la dadangu bwana, oa wewe. Nikamwambia maalimu, mimi nina wivu, mtu mwenyewe kaachwa na kaka yake bwana. Wakirudi nyumbani huko kila siku nitamwambia angalia na kaka yako bwana. Sasa unajua mtu akianza sasa, shekhe, tutafanya nini? Mstiri basi, akitaka kwenda Pemba utaenda naye. Nikamwambia hicho kibarua sasa bwana. Akaolewa pahala pengine. Alipoolewa pahala pengine kakutwa bikra ya
Allah.
vipi? Kumbe chanzo cha kudai talaka yule kaka hafanyi kazi. Akasema nilikuwa wapi mie jamani? Nilikuwa wapi? Lakini ndo haikuwa riski. Alafu baadaye ambia shekhe, umeacha neema bwana. Nikamwambia uliyajua? Wewe unajua tunachotafuta, uliyajua? Haikuwa riski. Sasa ndoa ambayo watu wameoana mwanzo wanagombana tena pengine wakapeana mpaka talaka moja, hii ndoa itadumu sana hii. Mimi sasa hivi nina miaka 15 kwa ndoa ya kwanza. Huo mwaka wa kwanza tulioanza kuishi, wallahi sikuamini kwamba tutafika hapa leo. Sikuamini kabisa. Mengi yalizuka na hivi, lakini kusomana alama za nyakati. Hasa ule mwaka wa mwanzo, Mwenyezi Mungu ndoa ambayo itadumu Anakuleteni changamoto. Naomba munisikilize kwa umakini wanandoa wenzangu. Narudia tena kusema research yangu mimi, zile ndoa ambazo mwanzoni mwake hazina changamoto ni ngumu kudumu, kwa sababu watu wote wenye mafanikio duniani huanzia changamoto. Ndio maana nikasema no seed without seed, hakuna raha isiyokuwa na shida. Mtoto mpaka akaja kusimama kutembea, hayo mafanikio hapa kumepita changamoto nyingi. Yaani mtoto akianza kukaa tu ataekewa mto, hiyo ni kukaa, utakuta atabingiringika, atapiga kichwa chini, atapiga uso, atalia, atatoka nundu, lakini amini hayo ni mafanikio ya kuanza kukaa. Asingekuwa na afya ya kuanza kukaa, asingepata changamoto hiyo. Lakini akianza kuota meno mtoto ataumwa, ataharibikiwa na tumbo. Mtoto huyu mbona anaendesha homa? Kumbe huyu mtoto ni alama ya kuota meno ili naye apate kutafuna. Sasa hapo pa kuanza kutambaa na kutembea, hizo nundu, hizo nini, makakimbia kajibanza na mlango. Mara unamkuta mtoto kaenda kule kabanwa. Mimi nilimuona, nilikuwa na jirani yangu zamani, mtoto wake alikuwa ni Muhindi, jirani yangu. Basi kitoto kile kimebanwa na mlango mpaka kucha imetoka, Sheikh, kucha imetoka. Hii ni changamoto kubwa. Mume akawa ankiuliza, anazidi kuwa mkali, huyu hamwangalii mtoto, mwisho mtoto wangu atakuja kuingia kwenye moto. Nikamwambia hapana, hii ni alama ya mafanikio ya kutembea. Kitu chochote kinachokuja na mafanikio lazima kianze na changamoto. Kwa hiyo hata watu wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wamefungukiwa, wana makampuni mazuri, wana maisha mazuri, amini hawakufika hapo isipokuwa ndo changamoto. The first in heart, don't give up. Mwanzo lazima uwe mgumu. Wewe ukiona mwanzo wako mrahisi, hapo hatari, hapo unaenda kubaya. Ukiona mwanzo wako ni mgumu, kaza, usikate tamaa. Slow slow but sure, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo ndo mwendo. Kwa hiyo zile ndoa zilizoanza raha, hizo ndoa amini. Mimi nataka nikuambie Sheikh, nilivyooa ndoa ya kwanza, kwa kweli ilikuwa na mawimbi mazito, mawimbi, lakini hii ndoa imedumu, yani mpaka nimesahau kama yalitokea yale mawimbi. Nilipoingia kwenye ndoa ya pili, yalitokea mawimbi, nikawa nimepata subject katika lessons zilizopita, somo lililopita. Akanambia huyu bibie, mbona changamoto, tutaishi, tutadumu? Nikamwambia sasa hii ndoa ina amani, hii ndoa itadumu, itakuwa yenye kuhimidiwa. Sasa hivi ina miaka 6 ninavyozungumzia ndoa hii. Changamoto zile nikamwambia sasa hizi Mwenyezi Mungu anatupa changamoto, maana yake matatizo ni kipimo cha akili brother. Matatizo ni kipimo cha akili. Hivi sasa ukipita hapa ukakuta kuna visindano unachomwa, japo kuna tiles. Ukipita, bwana nimechomwa. Mara ya pili umepata akili, ukipita upiti ovyo ovyo, unakuwa awareness, unakuwa mtu wa yaqdhatin. Hapa pakoje hapa? Ukiishiwa pesa, sisi tusingepata changamoto. Unajua kwa nini tumebarikiwa pengine kujenga japo vyumba viwili? Kwa sababu ya changamoto za kupanga. Wallahi, nyie hamjui kero za nyumba za kupanga, asojua nani? Wewe mwenye nyumba, mi siku miongoni mwa siku Sheikh Omar, Allahu Akbar. Kwanza nimepata faida hizi. Faida ya kwanza niloipata, nimeweka akiba. Siku kodi yangu iliisha siku hii. Sheikh, nimekaa na mke wangu, twatoana toana vichunusi, twaongea na maneno. Basi ule mlango wa nje sikuufunga yahe. Nikashika, nikashtuka, nini ya Rabbi? Nikasikia mlango unafunguliwa. Moja kwa moja kapita mtu mpaka chumbani kwangu.
Nikasema hii hatari gani? Kupita wallahi, kapita baba mwenye nyumba. Alafu sisemi kwa vibaya, ni mchungaji. Ni mkatekista, mchungaji bwana wa dini ya Kikristo. Simaanishi Wakristo wote wako hivyo, lakini mchungaji huyu mimi nasema feke, hana imani. Siku moja alipoingia, si unajua mtu mwenye nyumba hata akiwa mdogo unampa shikamoo mzee. Shikamoo itasaidia nini? Naona anapima vipimo, anapima na ile futi. Nikamwambia kulikoni? Au usiniulize nyumba yangu, unajuaje kama nataka kuvunja? Anapima hapa hesabu, anaandika hesabu zake. Bwana amevaa ebo yake imetoboka, asiivue. Kapanda nayo kitandani. Hapo shehe akashindwa, alimkata mtama huu. Hapo nilishindwa. Nilivyomkata mtama wa nguvu kaenda chini. Mi wa mwanzo nilikimbilia kwa mjumbe. Nikamwambia njoo weke masala sawa. Akawa hataki kuja, njoo chukue kodi yake, akamwambia mchukulieni. Sasa zile changamoto amini zilinisababisha njiapize, nsibweteke, niweka hard, nifanye kazi kwa bidii, niseme we born to suffer. Tumezaliwa kwa ajili ya kuhangaika. Sikupenda tena. Nikasema muda wa kucheza umeondoka. Pale pale nikamwambia mke wangu, amini na hapa udhalili umeishia leo. Siku nilikuwa na gari kama ya milioni 100 VX. Nikawa napita tu sehemu kwa Shekhe Nasoro Kombo Kiwalani. Nimemfuata shekhe wangu tusalimiane, lakini ana kitabu cha Suwari min Hayati Tabiiyati. Sasa kile kitabu nilienda kumwazima pamoja na hashia ile ya Isra wal Mi'raji, nilikuwa nataka kwenda kuvichukua. Alafu kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atu Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya. Hichi kilikuwa kwa rafiki yangu aitwa Sheikh Saidi. Nilienda akaniambia vyote utaenda kupata kwa Sheikh Nasoro Kombo. Wakati nasubiri nashangaa mtu ananigongea wakati mimi nakula kipupwe kwa dirisha, ngong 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 ngong. Kutizama kushusha kioo ni yule mwenye nyumba yangu. Nikamtazama pia, bosi, bosi ananiambia hivyo, bosi bwana, hata ukija hutusalimii. Na wakati tunakaribia miaka 4 hatujasalimiana, hata hutusalimii yake, unakula pia baridi. Hapo nyumba yake imedondoka, hana nyumba tena. Akanambia yake yalopita si ndoele, hebu nipe za kahawa. Nikamwambia kwanza ule mtama unaukumbuka? Nikamwambia ule mtama unaukumbuka? Nipe za kahawa. Nikamwambia si za kahawa, hata za chai sikupi. Sikupi. Haya ndio mambo ya Mungu. Akacheka, tulikuwa katika joking, lakini ile kuja kwake nilisikia faraja sana, kwa sababu alishawahi kunipa maisha ya dhiki. Sasa yule amenisaidia kuniletea yale matatizo, kanipa akili. Kwa hiyo ndoa inayoanza kwa vita, vurugu, yani pale ndo itafahamika mke asimame wapi, mume asimame wapi. Kwa hiyo ndoa zinazoanza na mawimbi. Sasa mawimbi yanakuaga mwaka mmoja. Mawimbi yanakuaga mwaka mmoja. Sasa kwa mfano mimi ndoa ya kwanza hivi sasa, ondoa ule mwaka wa kwanza, miaka 14 iliyobakia, hii miaka yote Mwenyezi Mungu anakupeni mapenzi. Hapa ndo mke wako kila kukicha anakuwa kipande katika maisha yako. Hapa mke wako ndo inafikia stage mpaka unafanana naye. Yaani wale watu walioshibana, akionwa haraka haraka na mkewe ambie huyu ndugu yako, kumbe ni mke wake. Hapa ndo watu wanafikia wakishibana, hata wakifa amini, huwa mara nyingi wanakufa muda mmoja. Utakuta mzee babu kafa juzi, bibi naye anafuata. Hapa unakuta ile roho ya mapenzi. Sasa haya mapenzi yamejengeka kwa muda mrefu sana. Haya mapenzi yamejengeka kiasi ambacho ni vigumu kuyatingisha haya mapenzi, labda utumie ushirikina, tena ushirikina wa hali ya juu, na Mwenyezi Mungu ushirikina huu aukubalie.
Lakini ni mapenzi hayumbishwi na fitna yoyote, na yeyote atakayekuona unataka kujeruhi kile anachokipenda hawezi kukupenda abadan. Sasa wadada ambao anaolewa karibuni, anamkuta bi mkubwa akishaingia ndani ya ndoa, wanachokifanya wao, analeta changamoto na kujionyesha yeye ni bora, na mara nyingine zinaanza changamoto ndani ya uchumba, zinaanza changamoto ndani ya uchumba. Katika ule uchumba anaanza kumwataki alomkuta, yaani adui yake mapema ni yule mke wako. Anazungumza ubaya wake, anazungumza udhaifu wake, atamzushia aibu, huyo mke uliomuoa huyo ana nini? Si alishaolewa mara 10 huyo, ndo kisha ndo hivi, si ashafanywa kadha. Kila siku anatoa aibu za huyu mke wako aliotangulia, pengine ndo bi mdogo huyu. Ukimwambia nisikilize, mimi mpaka nakuja kukuoa wewe sina ugomvi na mke wangu na ninampenda sana, isipokuwa mambo hayakamiliki, hana udhaifu, matamanio yangu tu, yaani mimi kilichonisababisha nije hapa ni kustarehesha mwili wangu, si vinginevyo vyovyote. Sijakosa watoto, sijakosa utulivu, ila mimi sitaki uzinifu. Kwa hiyo nataka kukuoa. Kwa hiyo hata ujitutumue vipi bi mdogo, huwezi kuwa mke wa kwanza, we utabakia kuwa mke wa pili, au utabakia kuwa mke wa tatu, au utabakia kuwa mke wa nne. Sasa huyu mwanamke chanzo cha chuki kwa mume, maanake nikwambieni, wanawake wanazalisha chuki kwa waume zao mpaka mwanaume anamchukia mke kuliko maelezo. Sababu ni hii: wewe ukiona kuna mtu umempenda, yani mfano mathalan, mimi nampenda mamangu mzazi, mapenzi fauka alqiyasi, hakuna mjadala. Alafu wewe utakakuja kushare labda biashara fulani na mimi tuungane. Sasa wewe, mimi nampenda yule mamangu, kweli wewe ni mtu muhimu kwangu, kuna kitu tutakatufanye, lakini nakugundua wewe una chuki na mamangu. Ufikiri naweza nikakupenda hata kwa dharura? Kwa sababu kwanza siwezi kukupenda, umeelewa sawa? Na unachokifanya siwezi kukiridhia. Ili sasa ufanye muamala na mimi, embu onesha hata kwa kuigiza kwamba unamheshimu mamangu, unamkubali mamangu, unampenda mamangu. Ukionesha kumpenda mamangu, automatically na mimi nitakupa thamani, na mimi nitakupa thamani. Sasa kosa la wanandoa wanapozalishia chuki hapa, unakuta mke wa pili chuki yake kubwa, adui yake mkubwa ni mke wa kwanza. Hapendi apewe thamani yake tena, hukuambia mimi sijaolewa na mke wako. Kila saa mpe heshima mwenzio, kila saa ana nini, ana kipi, haingii kwangu hata hivi, ni yule naye ni mke. Utambue unajeruhi kitu ambacho kishaingia ndani ya mume wako. Sasa hivi ukiongea mabaya kuhusiana na yule mumeo, kuhusiana na mke wake, elewa unachokivuna wewe ni chuki, anajua unamharibia unachokipenda. Hili ni kosa la bi mdogo. Lakini unakuta sasa bi mdogo anaelewa, anaanza kuonesha mapenzi. Mwanamke muelewa, unakuta anaanza sasa, unakuta anakuelewa. Akiingia ndani ya ndoa au yuko ndani ya uchumba, ambia leo karibu kwetu tule chakula, anasema hapana, naogopa kumkera dada, bado pia sijawa mke, pia akiniona naona hapana, hana neno, ushazungumza naye, hapana, sipendi kumuudhi mapema. Unamuoa bi mdogo kwa wema wake, unakuta watu wote wanakuja kumuona bi mdogo, lakini yule mke mkubwa haji. Bwana sijui kakasirika, yeye hataki vibaya, muelewa, mwache kwanza, ili jambo zito, atakuja inshallah. Unakuta yeye na uharusi wake atafuta zawadi apelekewe nani? Bi mkubwa. Mwisho unamkuta yule bi mkubwa tu nafsi yake imeanza kufunguka, unakuta anamletea mwenzie matenge, anamletea kanga na nini na nini. Yule naye akikaa na huyu mume angalau kwa zile siku za mwanzo, bwana usikae sana, leo sio siku yako, nenda bwana, nenda, tutamuudhi, atakasirika. Umeona wema huo? Lakini mshari unawahi nini? Miaka yote hujamzoea tu, kaa hapa nakwambia tena, mimi naumwa, usiondoke.
Umeona shari hii? Mke ambaye amekubali kuvumilia uingie ustirike, amekubali, halafu unamfanyia jambo kama hili. Sasa unamkuta mke huyu mdogo anaanza kuelewa, anaweka heshima tena, inakwenda mapenzi mpaka wanashikana, mpaka wanavaa sare. Tena siku ya kuolewa anaweza akasema naomba tuvalishwe sare, kisha pengine huyo mtu akaongeza mke watatu. Yule mke watatu adui yake mkubwa anaweza akawa namba 2. Umeona vituko vya wanawake hivi? Hafikirii kumbe yule namba 2 pengine wakati anaolewa mume alimghuri kwa maneno. Mke namba 2 unakuta anasema mume wangu, unasemaje? Ukinioa mimi hutoongeza, kwa sababu mimi mwenyewe ukewenza siuwezi, ni jambo la dini, lakini nilivyokupenda natahammal kukuta uko na mke, lakini mimi nilikuwa nataka niwe mwanamke wa peke yangu. Hiyo yenyewe jihadi kubwa, hili la ukewenza hili, lakini hutoongeza mwingine. Naambia wewe ndo wa mwisho. Wewe mwenzio nishaishi naye miaka 20, ufikiri na uzee niloupata tena, yani wewe ndo funga dimba. Sasa hujui matokeo, unamuoa akija akiamini mimi ni wa mwisho na hajawahi kuzoea ukewenza, anaingia na yule wa kwanza unampa uhakika na kuahidia amani, hautokuja kutoa machozi wala kutukanwa kwa sababu mimi nimeongeza mke, hilo langu mimi, hutofikiwa na madhara yote. Ukampambania na huyu naye ukawaunganisha akawa kitu kimoja. Matokeo unapita pita huku, kumbe hapa hewani kuna riziki yako, Mungu anakuongeza chuma chingine. Swallu ala alhabibi. Ufikiri utakiacha? Itabidi sasa uwe msaliti, itabidi uvunje ahadi. Yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma. Sasa itabidi hapo uikengeuke ile ahadi. Umekiona kichinchidi fulani fulani, hisia inakuambia raha ya biliani isiwe hivi hivi, iwe na nyama, lakini nyama iwepo na kachumbali. Si unajua hata kanzu hainogi, shati uvae na koti, lakini ukivaa koti itapendeza na kamwaluma pembeni na kabakora. Sasa nishapata biriani na kachumbali, nyama kulikuwa hakuna, imetokea nyama sasa. Sasa kametokea kabibi hako. Sasa ukamchukua yule mke mkubwa, mke mdogo mathalan, ukaanza kusema bibie, sasa mimi bwana naongeza chuma. Watoto watu wakalia, imekuwaje una tamaa? Kweli nina tamaa, ndio maana naoa. Nina tamaa. Lakini si tamaa tu, kabinti kasomi, kacha Mungu, alafu kazuri, ni kazuri wake zangu. Uzuri wake utatusaidia nini sisi? Kazuri. Yaani hivyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huku na huku unaona haieleweki, unaanza kumfuata mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza unampa yake, wa pili unamwambia na kuahidi amani. Unakumbuka nilivyomgadi dada yako dhidi yako. Unakumbuka tulikuwa hatuelewani mimi na wewe, kila ukimwataki yule mimi nakubadilikia. Baadaye ukachenji gia, sasa mnakaa kwa amani. Sasa nakuahidi amani ile itapatikana. Halafu nitakufanyia kitu kikubwa. Kitu gani? Huku anakitaka. Kitu gani utanifanyia mimi? We sema tu, we kubali. Nitakufanyia kitu uamini. Nini utanifanyia? Sio nitakufanyia. Yaani nimeagiza gari, nimeandika jina lako. Kumbe hujaagiza hata baskeli. Nimeandika jina lako inakuja. Alafu naendesha kabisa. Lakini mwisho nikipata ajali afu likishachakaa, likichakaa naagiza jingine. Tena hilo dogo, kubwa zaidi, nitazidi kukupenda kuliko maelezo. Anakubali kidogo kidogo. Nakubali, lakini unaenda ila unalala huku, usilale kule. Hamna shida, hamna shida. Tena unaongeza takbir. Mwisho wa siku unamweleza huyu bwana, vita vikubwa, Vita, labda mimi nifanye nini, nikamtake radhi, nikafanye nini? Bia taratibu, tuombe Mungu, wacha tufanye istikhara. Mwisho kabisa lako heshima, heshima juu yao. Hasa anaingia, unakuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anakwenda vizuri mno, anaogopa hata akiona anataka kukimbia, au sikimbie, hamna jihadi hapa, kidogo dada kusaidie hichi. Lakini miaka mitatu minne kaota mizizi, anaanza vurugu, anaanza kutukana, anaanza fujo, anadhihirisha chuki. Tena ile chuki unakuta anapeleka mpaka kwao, yaani kwao anasemwa mwanamke fulani tu, fulani mke wake ni fulani tu yule, na mambo ya kichawi. Sasa mpaka unakuta mume anagundua huyu mke wake adui yake mkubwa ni mke wangu fulani. Sasa unaangalia tayari huyu naye miaka 7, we na miaka 2 naye, haya mapenzi ya miaka 7 haya unayamalizaje? Kwa mfano huyu kesha kwa zaidi ya ndugu yangu huyu. Sasa hapa unakuta mwanamume anakuwa na chuki na mwanamke huyu. Kwa hiyo nataka kutoa nasaha zangu kwamba wanawake ndani ya uke wenza wawaheshimu waliowakuta. Niheshimie mke wangu, mheshimu. Na wala sisemi eti kwamba umeolewa naye umtukuze, haina maana hiyo, isipokuwa kwa sababu wewe ni mdogo, mdogo ni mdogo tu, alotangulia kesha tangulia, hata kama ni mdogo kiumri. Lakini inapotokea problem, makwaruzano ya bahati mbaya, ni wajibu wako kumtaka radhi, kwa sababu si ndio umemkuta na mume wake. Lakini mimi nimtake radhi huyu huyu, labda huyu ana nini hasa? Usiseme ana mume kabla yako, ana mume kabla yako, mpe heshima. Kwa sababu ukionesha ile nidhamu inatokea mkwaruzano, alafu ukaonesha wazi wazi ile nidhamu. Mfano, imetokea jambo, umepigana na bi mkubwa, sio umepigana, umeona kaleta tabu na una uwezo wa kumpiga, akakupiga, akakutusi, alafu wewe usimtusi, wewe usimpige, wewe ulichokifanya umejishusha, umeomba radhi. Kwa nini umeonewa na wewe umekubali kuonewa? Kwa sababu niliona ni utomvu wa nidhamu, simkosei yeye na kukosea wewe, kukosesha amani. Yaani kinachofanyika, yule ndo atadhalilika, CV yake itashuka kwa mumeo, bali wewe CV yako itapanda sana na atakuona ni mwanamke wa thamani sana. Lakini ukisema mi siwezi, mfano, mbona mke wa mwanzo sigombani naye, huyu wa pili ana chokochoko sana huyu. Sasa ukisema maneno hayo, huyu mume atakuuliza, je, akiongezeka akija mwingine zaidi ya mke wangu, inawezekana akatokea wifi mshari, kwa hiyo utagombana na wifi yako. Inawezekana mamangu ni mtata, utagombana na mamangu. Kwa hiyo wewe ni mwanamke ambaye huwezi kuepusha shari. Sasa mume unakuta anakutolea macho, anakuambia fikiri mara mbili, huna sifa ya kujishusha. Anakupigia mstari, ambia wewe unakajisifa kakiburi. Hako kakiburi unako, ungekaondosha hako kakiburi. Hii ndio CV ya wanawake. Sasa kaleka kiburi hakaondoki. Hata mume anaweza akaja kumkanya mkewe, yule ni dadako, lakini ndo nimuombe msamaha mimi, namuogopa. Sikiliza, ungejishusha, ilikuwa inakufaa ujishushe. Wewe ungejishusha, siwezi, siwezi, siwezi. Sasa hayo mambo yanaenda kidogo kidogo, unatoka rohoni kwa mume wako. Mume anakuwa hakuthamini, mume anahesabu wewe unakuja kuvuruga mapenzi yake. Mwisho kabisa unakuta yule mke mkubwa ni mjanja, anasimama vizuri position yake. Utakuta mume, samahani mume wangu, wewe si ndio kakutukana yule? Ndio, lakini nakuomba samahani yaishe, sikutarajia, mimi nimepita tu pale, kama kunimwagia maji basi, utoto nishamsamehe. Huyo anachuma moyo wa mumeo. Kwa hiyo wanawake, kinacholeta chuki kiburi. Usiwe na kiburi, usiwe na kiburi. Yuko mtu simtaji, anaye mkewe, huyo mke wake wa ajabu ni uke wenza yake, ndoa ya wake wanne. Mke wake huyu hata asemwe nini, hata atukanwe, anacheka hajibu. Basi watu waliamini Huyu bwana karogwa na huyu mwanamke. Yaani anamtetea, yuko tayari atie kibao hata mke mwingine. Anamtetea sana huyu. Sasa wale wake zake walipokuja kuniuliza, nikamwambia hajarogwa, isipokuwa ametambua thamani yake. Yule mwenzio vile anavyojibiwa, anavyosemwa, si kwamba hawezi kujibu, anaweza, lakini ana sifa ya tawadhui. Unajua kwa nini anafanya tawadhui? Kwa sababu kila mtu ana mkubwa wake. Ukiwa na babako na mamako ndani ya familia, kakako akikutia kidole, dadako akikusukuma, hutakiwi kuchukua hatua. Shirikisha wazee, waache waamue, wape nafasi hiyo. Sasa umetoka kulelewa na baba na mama, umekuja kulelewa na mume. Inatokea tatizo, nyie wote ni watoto wa mume. Usichukue sheria mkononi, mpe nafasi mume. Muangalie mume wako atahukumu vipi, afu ridhika na hukumu ya mume, utakuwa mke bora. Lakini wewe tabia yako, anampenda sana huyo mke, ndo maana asiguswe. Maana mtu mwingine hatusemi akiguswa fulani hatupumui, kutanuniwa nyumba nzima kwa sababu kashaguswa malkia wake. Hapo tunachokisoma si wivu, ni kiburi na hasadi. Hii inaanza chuki ndani ya ndoa. Mada ilivyoendaenda hamwezi kuelewa, hamwezi kuelewa. Lakini wale wenye ukewenza wao wallahi wamenielewa hatari.
Tayib, tayib. Sheikh
Yaani we kama wa mke mmoja kama Mkristo, tuachie hizi habari. Hizi si bahari zako, kila mtu ana bahari zake hivyo. Yaani we kama una mke mmoja fanya hivi, wake huwezi kunielewa.
Sasa
Huwezi kunielewa. Lakini mimi mwenyewe najielewa hatari.
Almasi.
Umenielewa vizuri? Sheikh Haidari ananielewa hatari. Ananielewa hatari. Ananielewa. Sheikh Ali Chande akanielewa kweli kweli.
Almasi.
Atajua mwenyewe. Sheikh Abdallah huyu bwana. Haya. Kwa hiyo nataka kusema tu, nasisitiza tena, wanaume kazi yetu ni kupenda na kazi yetu kuwaongoza watu, na nyinyi mna nafasi ya kutusaidia mkae vizuri, tukuongozeni kwa ulaini, kwa sababu matukio tusipokusaidia we binti mdogo utaachwa, utasema sipendwi, na ukifika kwenu hawana cha kukufundisha, wanaamini umetolewa na huyo bibi mwingine, kumbe ni tabia zako. Na kuna baadhi ya wanawake, namaliza hapa kikao changu, kuna baadhi ya wanaume, nisikilizeni, hasa mtu kama Osman Michael, kuna baadhi ya wanaume hawachagui sura sana, na unaweza ukamkuta mwanamke hana uzuri wowote, lakini kuna vijisifa vimemchanganya mume, kuna vijitabia fulani. Yani mwanamke mauzo yake, swaga yake, wallahi tabia ile. Mar'atan saliha, mwanamke mwema, halikutajwa umbile wala haikutajwa shepu wala haikutajwa rangi na utaifa. Mwanamke mwema, wema wa mwanamke sehemu za mwanzo tabia. Na tabia Mtume akasema ni yule ambaye idha amartaha, ukimwamrisha anatwaa. Kuna taa zaidi ya hii? Kuna taa zaidi ya hii? Hauko peke yako mke wangu, stahamili, usiwe na vurugu. Mbona kuna watu bwana, mke wake mmoja ni dereva, mwingine aumwa, ambia mpeleke mdogo wake hospitali, wanawasha gari so ukewenza si uadui tena. Wanawake wakielewana kwa pamoja, akikaa pamoja ni neema juu yao. Yaani watoto unakuta hata bi mkubwa analalamika, wanangu hataki kula kwangu, wanaenda kwa mama yao mdogo. Yaani mpaka watoto wanashindwa kuelewa mama yao halisi ni nani. Hawa lazima wabarikiwe. Na mume lazima mapenzi. Kwanza huyu mume akitaka kuwasaliti wake zake, roho inamuuma kweli kweli. Na wenyewe wanaambiwa mdogo wenu ni mdogo, wanasikitika kweli kweli, Mungu atampa afya. Na wanawake waungwana wana tabia ya kurekebishana wenyewe. Utamkuta dada mkubwa anamuita mdogo, nikwambie mume wako huyu unamwambia ukweli, usije mkamdanganya, ana tabia ya kukasirika. Ukimwambia uongo atakasirika huyu. Unakuta tayari hapa kishasoma kitu. Jitahidi sana. Siku miongoni mwa siku, kuna binti mmoja wa Kiarabu, lakini sijamuoa, kutoka Tabora, na muhifadhi jina lake. Huyu binti haikuwa riski, lakini ilibakia hivi kidogo tu niongeze jiko. Sijui kwa nini wanaitwa jiko. Haya, sasa kabla sijamuoa huyu mwanamke, ni Mungu tu hajapanga.
Alikuwa akipeleka zawadi sehemu hizi kwa mke wangu mkubwa na mamangu mzazi. Anaenda zake Omani huko, akirudi na mitandio na mabaibui, sema hii ya mamangu, hii ya dada yangu. Nilikuwa napenda sana. Siku miongoni mwa siku nikawa niko Dar es Salaam, akampigia mke wangu simu, dada, hebu nieleze huyu shekhe hasa anapenda nini? Nilifurahi siku hiyo, nini hapendi? Basi huyu mke wangu mkubwa akaongezea, ambia jitahidi inshallah tuje tumlee shekhe, shekhe ni mzuri, shekhe ni mwamba, ama huyu mwanaume kweli kweli. Basi mimi masikio yamesimama, nilikuwa nimejifanya nimelala, maana nikiamka hataelezea zile sifa. Basi pale pale usingizi ulikata, nasikiliza moyoni mwangu sema Mungu aongeze ongezee misifa, hata mengine kama ipo aongeze ongeze. Umeona hiyo habari hiyo? Basi yule mwanamke nilimpa heshima yake. Rafiki yangu wa shekhe wa mkoa kipindi hicho wa Tabora, nikamwambia shekhe, nikija yani fatha iwe haraka, yani nikija iwe ndio ya mwanzo fatha. Na mpaka sasa hivi bado hajaolewa binti yule wa Kiarabu. Yupo mpaka sasa hivi. Aha. Na hata sijui kwa nini mpaka sasa hivi hatujaoana. Hapo katikati kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa baina yetu. Lakini walillahi alhamdu, alikuwa ni mtu. Na ninavyosema nyumba hii tunaofanya rekodi, kaja akanitembelea hapa, hamu yake kubwa aonane na mke wangu mkubwa. Alitengeneza naye urafiki mkubwa mno, na akaja akampa zawadi, na mpaka sasa hivi salamu haigombi, tunasalimiana. Tunasalimiana. Acha tu nikumalizie, issue ni mambo ya istikhara bwana. Mambo ya istikhara. Mwenyezi Mungu ana hekima, haonekani. Angeonekana watu wangemlalamikia kwa mengi. Miongoni mwao ungemwambia Mungu, hebu rekebisha hili bwana, lipite hili. Hiyo tu. Hiyo tu hiyo. Hiyo tu. Ilikuwa habari zake nzito. Lakini nilikuwa naamini mke yule alikuwa na maelewano mazuri na huyo ahli yangu, hakukuwa na vita kiasi hicho. Kwa hiyo nitakayokuwa nasihi tu mabinti kwamba jamanini, mlo waheshimu, kauli yangu mbiu, mlo wakuta, jitahidini sana kuwapa heshima zao. Lakini na nyie wakubwa msiteke advantage kwa sababu nyie mmetangulia, ni haki yenu kuwahurumia na hao wadogo. Wewe mkubwa, pigania mumeo aendelee kumpenda mke wake na watoto. Lakini na wewe mkubwa, pigania huyu mdogo naye asiachwe. Na wewe mdogo, kuwa na nidhamu, kuwa na heshima. Mkiwa na tabia hiyo, wewe wa kwanza uheshimiwe na wa pili, wa pili amheshimu, watatu, watatu amheshimu, hivyo mpaka wake wanne wote mtaona kila siku zenu zote ni za furaha, na mume atagawa zamu kwa uadilifu. Mimi zamani za kale nilikuwa nakwenda zangu Tanga. Wakati nakwenda Tanga, hapo nimeinunua kijigari changu cha mwanzo, Toyota Lexus. Kufika kule, nyumba ilikuwa ya mama. Nilishawahi kuitoa kwa video kumjengea mama nyumba. Kabla sijamjengea, ni kijumba kimechoka, si ajabu ukiingia ndani mkalala na nyoka. Sasa wake zangu waoga. Sasa tutafanya nini jamani? Tushuke kule? Tutalala humu humu kwenye Lexus. Watoto wataenda kulala na bibi yao. Na ile Lexus nzuri inakunjuka vile viti. Mbe haya basi hakuna neno. Haya, wewe utakaa huko na wewe huko, alafu tulale tumuombe Mungu. Kulala tu, lakini kulala tu. Umeelewa sawa sawa? Tunalala tunasubiria alfajiri. Inafika alfajiri, mmoja atakayeamka, jamani swala itatupita. Na mimi huwa mara nyingi napenda kusimama usiku, saa kule baridi. Naona mmoja ananiamsha, "Wewe Sheikh, utaweza kuswali na baridi hii?" Nikamwambia hichi kiamul laili nasali humu humu kwa gari. Kwa hii baridi japo rakaa mbili. Nikamsikia mwingine, basi kama inafaa na mimi nitasali. Nikamsikia watatu, jamani tuswalini humu humu. Kuna raha zaidi ya hiyo?
Oh.
Enzi hizo kwa baraka ya maelewano tulikuwa tuna nyumba yetu huko Kiwalani huko.
Kila siku inasubiriwa itadondoka leo, itakuwa leo, chini huku inavuja maji. Wallahi ndugu zangu tuelewane. Yani haukupita mwaka. Haukupita mwaka au miaka miwili, kwa sababu ile ya upendo, miaka nenda miaka rudi. Marake naomba nifunge maneno, marake muda sasa ushaisha. Niseme kitu kimoja. Zamani nilikuwa maskini sana, lakini baada ya tendo la kuoa kwa taratibu ule umaskini ukaisha. Si maneno yangu mimi, mke wangu akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu kakufungulia baada ya kunioa mimi, wallahi ukiongeza mke wa pili tutakuwa na nyumba yetu. Wallahi ikasema haya maneno. Alivyokuja kweli bibie huyo wa pili, ile kuja kwake, unaona mchezo nini? Zile baraka, wanawake wana mchango mkubwa kufungua maisha. Ijumaa kadhaa iliyopita nilisema maudhi na mauskini haviendi sawa. Zile laana laana za wanawake zinakupata mume kufungwa mikono. Yani nilivyomuoa huyu bibi wa pili sio aibu. Ndo mara ya kwanza Sheikh Osman kupanda ndege. Yani kwa si maskini hilo jambo kubwa hilo. Ye Sheikh Omar kama kashapanda ndege mara 1000 kwenda Maka, shauri yake. Lakini kwa sisi maskini, na sisemi hivi, kuna wenzangu hapa hatujapanda ndege bado. Jamaa, kweli si kweli? Na pengine tusipande mpaka tufe au vipi? Sheikh Omar. Sheikh Omar. Sikiliza bwana. Kuna rafiki yetu kipenzi, shekhe letu, mwalimu wetu anaitwa Shekhe Songoro. Ni Mujahid Kabir, tumefanya naye harakati ya kidini. Mimi ashawahi kuwa amiri wangu. Yaani siku ya mwisho kupanda ndege, yani kafia kwa ndege siku hiyo.
Allahu Akbar.
Kaumwa sana, yuko fi sabila yuko. Hali yake ipo kwa tabani hapa tayari ndege zinaruka mikoani. Sijui ninachengwea, yani ndo kapewa kwa pipa. Yani alipokaa kwa siti tu pale pale ndo kafa. Yani kapata raha kidogo tu. Yani kama kana kwamba Israeli kaambia ione kwanza ndege yenyewe ndo hii. Japo naye kajitahidi. Umeelewa vizuri? Sasa shekhe alipoongeza mke wa pili kapanda ndege bwana. Wewe unaona jambo dogo hili? Kahama Kiwalani. Kahama wapi? Kiwalani. Yale masikilizano. Unaachaje kufanikiwa? Mimi mpaka nishazoea, kila nikitoka naenda kibaruani kwangu, mpaka ule uradi namuuliza kama nimelala kwa mdogo, kama nimelala hivyo. Namwambia vipi, mbona usemi? Unajua kusema nini? Allah akufungulie. Yaani akishasema hilo basi naridhika. Sasa kama kuna kisirani makisirani atakuombea dua kama hizo. Sasa ile inshallah bana li Allah akufungulie, mbia alhamdulillah. Alafu wanasemaje? Ili ututunze wake zako. Angalia haya maneno haya. Ututunze wake zako. Kwa hiyo nataka kusema wanawake ndo wadau wa kwanza wa furaha, na wao ndo wanaipoteza furaha. Wapendane, wavumiliane, na kila mmoja lazima awe mnyonge wa mwenzie. So unaona ukubwa nilokuwa nao huu na ualimu nilokuwa nao, lakini mara nyingine pengine akanikemea mama. Sasa na uwezo ilikuwa nimrudishie, lakini ndio kishatangulizwa na Mungu, itabidi nyamaze tu amalize hisia zake anazozitaka. Hivi ndio Mungu anavyotaka. Kwa hiyo aliotangulia kishatangulia, mdogo akiwa ametatizana ni vizuri kumpa ile haki yake. Yani mwanamke yeyote hafai kuwa na kiburi, si mdogo si mkubwa, kiburi wakiache, majibizano wayaache, waelewane. Huyu mume atakuwa mwenye kubarikiwa. Ukipata wanawake wanne wenye kumcha Allah, wenye mapenzi, wenye mipaka, wenye kuelewana, wewe ni tajiri. Yani lazima Allah atawafungulia, lazima Allah atawafungulia. Na mimi nasema bado sina wake wanne, sawa eh? Namuomba Allah baadaye niwapate wake hawa, afu kila mmoja nimnunulie gari yake. Semeni amina. Sasa na wewe uliokuwa kichochoroni, omba omba dua zako sana bwana. Kuna comment moja nitaifuatilia. Juzi imetoa ile kanda juu pale, hii hamjarekodi, nilitoa peke yangu. Nilisema nini? Ukilala soma Surat Baqara, ukitaka mali fanya hivi. Kuna comment moja naifanyia kazi. Kuna jina moja hivi amazing, anasema shekhe, nimeota kheri kubwa na wewe. Umeelewa? Lakini
Anajipigia debe.
sasa hiyo kheri hiyo Usidharau ndoto bwana, tumefundishwa ndoto bwana. Sitaki niyaseme mengi, lakini haya, endelea kufanya dhikri zako, lakini hapo mambo yatakaa sawa biidhnillahi alkarim. Napenda sana wanawake wote kwa ujumla, na hakuna alolengwa kusemwa. Kwa mfano kwa upande wa Sheikh Othman Michael kote huko kuko mia mia, wote wazuri kabisa. Lakini kuna watu wengine wafiukunyuko, wasemi wake zake yule. Hapa amani kweli kweli. Na ili mjue leo amani, basi leo tukitoka hapa tutakula chakula cha wake wote. Sasa leo mpunga tutakaula leo kama ni mtamu, hiyo kumeeleweka. Mkiona huko ovyo ovyo mtasema hiyo hutuba kaapani awali bifadhillah. Sijamaliza bwana, sijamaliza. La mwisho bwana, la mwisho, kifua. Dawa ya kifua tamu sana hii. Hii swadiria hii, anakohoa huyu. Kwa makari hii inafaa sana. Kwa makari hii inafaa sana. Hii dawa usiikose kwa sababu inasaidia kifua, inalainisha choo chako, lakini inasaidia memory kuhifadhi. Dawa ya pili si ya aibu. Yule mtu ambaye nafsi yake inatokwa na uchafu, mwanamke, hii dawa inaitwa Mastura, hii aitumie, itamsaidia sana. Dawa ya nne si ya aibu, kikwapa kinachotoa harufu, dawa inaitwa Araka. Yenyewe inanukia na ni nzuri. Watu hukimbiwa kwa sababu ya jasho mbaya. Usikubali. Waweza ukamwekea mtu mkono kwa dadala akazimia kwa sababu ya hiyo hali. Sasa acha mauaji. Kuepusha mauaji tunayo dawa hii. La mwisho kuna dawa inaitwa Jildia kwa wale watu ambao wana mba anashrun, watu ambao wana machunusi yasosikia dawa, lakini watu ambao wana mabaka mabaka usoni. Sheikh Omar, ile dawa yako iko wapi?
Naam.
Dawa ya mwisho imekuja hapa. Hii dawa inafanana na hii lakini sio. Hii dawa wakati tunatoka msikitini, mada tulizungumzia subira. Na Sheikh Omar akapatwa na mtihani ambao nao itakiwa ile ile mada ianzie pale wa subira, akawa amebanwa na mlango kidogo vidole vyake. Nikamwambia apake hii dawa hii.
Hapo niko vizuri Sheikh.
Unaona anakikunja kidole. Sheikh Omar alikuwa hivi, kasoro mtu mzima, lakini ilikuwa alie, maumivu yalikuwa makali sana. Hii dawa nzuri, ukiumwa na kichwa paka, ukiumwa na mafua paka, ukiumwa na mgongo paka, ukiwa umejibamiza sehemu paka. Ni dawa nzuri sana ya misuli. Sheikh Abdallah anaijua hii, kipikwaga machozi hapa hatari, wote hapa machozi. Kwa hiyo hizi dawa zetu ngapi hizi? 4, usikose. Dawa ya misuli, dawa ya ngozi, dawa ya nini?
Tano.
5. Dawa zetu 5 hizi usizikose. Lakini la mwisho la kuto kukosa, usikose visomo hapa kwa Sheikh Othman. Jamani, tunaomba dua. Hichi ni kituo cha dua, kina siku nyingi tena kinaendelea. Na kila wiki natangaza tena usiku wa Jumatano na usiku wa Jumapili tuna dua zetu za kukesha. Hata makanisani wanakesha, kwa nini sisi tusikeshe kwa ajili ya Allah? Dua za usiku ni dua ambazo zina power sana. Ukija usiku kama umeruhusiwa kuja, hakuna gharama yoyote. Gharama yako ni machozi yako na kutelekeza usingizi wako, lakini faida utakayopata Mwenyezi Mungu atakufungulia. Dua za usiku anaomba Sheikh Othmani mwenyewe. Hizi dua za usiku tunao maduati wakubwa, tunao mashehe wakubwa ambao wenyewe wanakiri na wanazitaja. Baada ya mitihani kutokea, wamekuja tumekesha nao, wamelia na Mungu kawasahilishia. Mpaka sasa hivi Mungu kazidi kuwapa umaarufu zaidi, lakini kila wakitembelea mkoa wa Dar es Salaam lazima waje kuripoti dua hii. Kisimamo cha usiku tunakesha na mawaziri, tunakesha na wabunge, tunakesha na ulama. Mimi na wewe mbwigile mbwigile, pangu pakavu tia mchuzi. Kwa nini usije tukamlilia Allah? Watu wakubwa kama hao bwana, watu wenye martaba na daraja zao wanakuja kulia, wewe uvivu tu ulale hivi hivi na hauna kitu. Basi hapa nataka nikuambie, watu wanaokuja kukesha, mtu kaweka V8 ya milioni 400, pengine hata huyo Sheikh Othmani mwenyewe hana, wanakuja kukesha.
Watu wana masnaati, makampuni wanakuja kukesha hapa kumlilia Allah. Kwa hiyo watu wapo keshi keshi, hakuna mjadala. Na wewe tengeneza programu hiyo. La mwisho la kukutia huzuni, watu wanatoka mbali, mtu anatoka Saudi Arabia, mtu anatoka Marekani, mtu anatoka Uingereza, anakuja kukesha. Amini anakuja kukesha, mzee amezeeka. Amini mgonjwa yuko hoi taabani, anakuja kukesha. Wewe uko mzima, kijana mdogo, kwa nini usije kujoin pamoja na sisi? Na usituambie nyumbani unakesha, ukeshi unalala bro. Na hata kama unakesha, yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mungu uko pamoja na wengi. Tuna madeni, tuna matatizo. Mimi nakulingania kitu cha kheri. Anakuja mtu mwenye pesa zake, hatozwi hata shilingi 10. Wewe huna chochote, utozwi cha nini? Si tunataka tu upate idea. Neno la mwisho, alikuja ustadhi mmoja, alipokuja akasema, Shekhe, Allah akulipe. Nikamwambia nilipe kwa kipi? Akasema kwa sababu hizi ibada za usiku hivi unavyoziendesha wewe unawafundisha watu kwamba wawe wanasimama hivi. Kwa hiyo nakuambia nikiondoka hapa mimi naenda kukesha kama hivi. Ni kweli, hakuna kitu cha siri, hakuna dua shekhe anayesoma kwa siri. Hata vijana wangu wote wanajua kuiongoza dua. Tumeweka utaratibu, zile adhkari tunazotajiana, zile dua tunazotajiana, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka sala hii inaingia hii, tunasoma kitabu hichi, tunafanya hiki, tunaitikia hivi, tunafanya hivi, ya kupite kwa usingizi wako. Tunaanza saa 7 juu ya alama, Allahu akbar, Allahu akbar, alfajiri tushamaliza mkataba wetu na Allah. Asubuhi chinjo letu kama kawaida. Baada ya kuchinja hatuna tunachosubiri, tunasubiri majibu. Vijana wangu hawa nawaambiaga, mimi sikeshi ili nikupeni pesa mpate thawabu kwa Mola wenu, lakini nawaita nawaambia, Sheikh Othman katika kazi zake leo kapata zaidi. Inaonekana ni kile kisimamo tulichokusudia. Kwa hiyo sasa kila mtu itabidi leo nimpe pesa ya ziada. Sikulipi isipokuwa nataka kusema hii riski imekuja jana, Allah kaileta. Kwa hiyo ni papo kwa hapo, yani tukifanya, sijawahi kuona hata siku moja eti tukasimama usiku afu mambo yakayeyuka. Hilo halijawahi kutokea. Kwa hili namshukuru sana Allah kwalo, namshukuru sana Allah na ninafurahi hata kwa kutupa taufiki hii sisi na akakunyima wewe. Yani ukiona hujasimama usiku, ndugu yangu, hujapewa taufiki. Mpagazi mmoja alolia mpaka jicho lake moja likapofuka kwa hamu na mapenzi na shauku ya Allah, akasemekana ni kichaa. Tajiri mmoja akamnunua pale Maka, akamweka ndani amfanyie kazi. Akamuona huyu mpagazi usiku amesimama anasali. Katika dua zake akasema, ya Rabbi, nakushukuru kwa namna unavyonipenda mimi. Yule bosi akamkemea, akamwambia, wewe unafanya makosa kuomba, unajuaje Mungu anakupenda? Sema kwa namna unavyompenda wewe. Yani bosi yeye yupo kitandani anamkemea mpagazi. Akamwambia, la, ananipenda. Asingenipenda asingenipa taufiki ya kusimama usiku na akakunyima wewe na mali zako umelala. Kwa hiyo mapenzi ya Allah yapo pamoja na mtu kuafikiwa. Na nsiseme tu kwamba huji huji, najua unatamani uje, najua unatamani ufanikiwe, lakini kwa nini huji? Hata zamani wakati sisi tunatakiwa twende fi sabilillahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho la rehma mara 70 ndio utakwenda sabilillah. Jambo kubwa. Mara 10 utaenda hija, mara 6 utasali, mara 70 utakwenda sabilillah. Uchaguzi mkubwa. Sasa hii ibada sio kwamba man habba wa dabba umeshataka tu itakuwa. No, kuna vitu lazima uvireset. Tukanaambia fanya istighfar, tangaza nia yako, toa sadaka kwa watoto wadogo, afu kisha toa sema Mungu nitoe fi sabilillah. Basi tunafanya yale, unakuta unatumia muda. Na wewe tunakuhusia, fanya haya, tangaza nia, inshallah mimi nitafanya mkesha na Sheikh Othman kule. Toa sadaka kwa watoto, mwambie Mungu niafikishe qiyamul layl, niafikishe hata kama si hapa, akuafikishe. Usimame. Ufikiri kuna watu hawataki, hata sisi wenyewe watu wa media. Sheikh, mnaamka lini? Leo nitakuja inshallah. Yaani ndo haji kila siku nia tu, nitakuja habibi, habibi leo nitakuja. Tena unakuta ule usiku anakupigia, shekhe, vipi? Si leo ile jambo letu lipo? Ngambia kama kawaida. Inshallah mniweke, una haja ya kuwekwa, wewe njoo tu.
Aya, ananipigia saa 2 usiku, ah, habibi vipi? Ah, hata swala alfajiri imenipita bwana, nimepitiwa bwana, nimepitiwa bwana. Haji taufiki bado. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Pole Sheikh.